Unajua ni nini kinakufanya we shabiki namba moja na kuwa tofauti na wengine? Ni kufahamu kwamba wanacheza unashinda, na kila kipyenga ni nafasi ya wewe kushinda.
Karibu sana mtazamaji wa Shutikali TV, naitwa Yohana Wambura na leo tupo maeneo ya Ubungo. Na hapa tunaenda kuzungumza na mashabiki wa Simba wa tawi la Ubungo Terminal ambao wataenda kuzungumzia safari yao ya kuelekea katika mji wa Sumbawanga ambapo unachezwa kipute kati ya Namungo dhidi ya Simba, fainali ya kombe la FA ama shirikisho. Wao wataenda kueleza maandalizi yao yakoje. Nikusiwe nami mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo yetu kati yangu mimi na wao. Unajua bibi, kwa nini mwanangu? Mtazamaji wa Shutikali TV, tupo maeneo ya Ubungo Bus Terminal katika stendi ya mabasi ya mikoani, na hapa tunazungumza na mashabiki wa tawi la Simba la Ubungo Terminal. Hapa wataenda kuzungumzia kuelekea mchezo wao wa fainali wa kombe la FA dhidi ya Namungo. Mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Poa, umejipangaje kuelekea katika mchezo wa fainali Sumbawanga?
Kwanza tumejipanga vizuri kama Simba na tunakwenda kule kuchukua kombe. Sio kucheza, kule ni kwenda kuchukua kombe, tukirudi tujipange na mwakani mashindano ya ligi na mashindano ya kimataifa.
Lakini Namungo ni timu ambayo imetoa ushindani wa kutosha mlipokutana nayo kwenye ligi. Unadhani inaweza kuwa ni rahisi?
Na Simba ukitaka kutuona tuko vizuri, tuko na timu ambayo inacheza vizuri, yani wako wenye ushindani, ndio na Simba ya moto. Ndio Simba sisi. Tukitaka timu mbovu mbovu hakika tunafanya vibaya kwa sababu wanakuwa wanacheza cheza ovyo. Yani ile kandanda una nyingi. Si unajua?
Baba na mimi bwana.
Mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Shabani, mwenyekiti wa kamati ya nidhamu maadili katika tawi bora kabisa la Wekundu wa Terminal. Tawi mama klabu ya Simba Tanzania.
Mnaelekea katika mchezo wa Namungo mnaelekea katika mchezo wa fainali ya FA dhidi ya Namungo FC. Nyie kama tawi mmejipangaje na safari pamoja na ratiba ikoje?
Kwanza kabisa nikiwa kama kiongozi mwandamizi wa kundi wa tawi bora kabisa la Wekundu wa Terminal. Sisi kama tawi kwa upande wetu maandalizi yetu kila kitu ameshakamilika. Tumekamilisha kila kitu kama tawi, kila kitu tumeshakamilisha kwa ajili ya mechi hiyo ya fainali dhidi yetu ya Namungo kule Sumbawanga. Nataka kuhakikishia tu wana Terminal, mashabiki wa Simba, wapenzi na wanachama wote wa klabu ya Simba waje kwa wingi sana Sumbawanga, waje kwa wingi sana yani. Tuna uhakika wa 100% kuchukua ile kombe bila shida yoyote yani.
Safari mnaanza lini?
Sisi Terminal tunaondoka tarehe 30 na 30 kwa sababu hapa ni parefu, sisi tunatumia basi la mabasi ya Costa, hatuna basi kubwa. Kwa sababu hapa ni parefu, tunaondoka tarehe 31 kwa sababu mechi tarehe 2. Tunaondoka hapa tarehe 31 mdogo mdogo tukaenda mwendo wa serikali unajua. Na imani hadi tarehe 1 tuka tupo Sumbawanga.
Okay, rekodi ya Yanga ya kuchukua makombe mawili ndani ya msimu mmoja, kombe la FA pamoja na ligi kuu 2016. Mnahisi huu ni msimu ambao mnaweza mkaivunja rekodi hiyo au mkaifikia?
Bila shaka. Bila shaka yote kuhakikishia. Wana Simba wote na watu wa shaka yani. Yaani wasiwe na wasiwasi kabisa. Waliopo mikoani ambao wanaweza kufika Sumbawanga, karibuni sana. Tuje tuisupport timu yetu ya Simba. Unajua kwa sasa hivi Simba ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Hilo halina mjadala. Kila mtu anatambua hilo. Chini ya tawi lake bora kabisa wale Wekundu wa Terminal. Simba iko imara, iko vizuri, tumekamilika kila idara na kuhakikishia Simba tunakwenda kuchukua ubingwa wa FA Sumbawanga. Hilo nimelipata kaka, nimelisikia na haya mambo mengine zaidi unajua ni ndani zaidi ya watu wa Yanga wenyewe. Sisi kama wana Simba kiukweli zile kauli za ule kocha zimetusikitisha sana, haswa sisi wana Terminal, kwa sababu sisi ni wamoja. Sisi ni watu wa soka. Hatupo kwa ajili ya kukashifiana, kudharauliana na kushiana thamani kama binadamu. Kauli zake yule kocha hazikuwa za kibinadamu. Kama wana Terminal tunapinga rasmi zile kauli zake. Hatuungi mkono, hatusapoti kabisa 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 zile kauli. Sio za mwanasoka zile, sio za mwanasports zile, sio soka tu. Michezo yote duniani, mchezo wote ule. Sisi hatuabudu katika ubaguzi, katika kumdhalilisha binadamu. Huwezi kumfananisha binadamu na mnyama. Mungu sio mjinga kumba binadamu kama binadamu, mnyama kama mnyama. Sasa kumfananisha binadamu na mnyama ni vitu viwili tofauti kabisa.
Angalizo gani kwa kocha anayekuja?
Wawe makini. Hii kwa kweli sio kwa wao tu kama wana Yanga au kama Yanga, kwa klabu zote tuseme. Unajua kiukweli baadhi ya viongozi wetu huwa tuna mchezo wa kukurupuka. Tukiwa jina wewe siku hizi anatoka sehemu fulani nini? Hebu tufuatilie kwanza huyu mtu kabla ya kuingia naye mkataba kama kocha. Kweli huyu CV zake, historia yake ya nyuma kabla sisi kumchukua, kapitia nchi gani, kafundisha timu gani, mafanikio yake ni yapi, ameondoka kwenye hizo klabu kwa nyuma kwa sababu zipi?
Msimu unaokuja unadhani Simba waboreshe eneo gani kwenye timu?
Bwana, kwa klabu yangu ya Simba kwanza kabisa tuna shida ya forward, wafungaji. Unajua tuna forward wazuri pale. Kwa kweli sio kama ni wabaya waliokuwepo.
Ila tukija kwenye ukweli, tunajua kwa Simba ilivyokuwa mwaka huu, Kagere ingekuwa vizuri, angevunja rekodi ya Machinga. Leo hii Machinga anaongeongea kwa sababu anajua tumeshindwa kuvunja rekodi yake kwa muda mrefu sana. Tukipata forward nzuri sasa hivi atakawasaidia wale waendelee kubaki, lakini wataka support kwa sababu sasa nao wanahitaji kusaidiwa vile vile. Na sehemu ya beki tuna shida kule, kunahitaji support vile vile. Yeah.
Kuna tetesi kwamba mshambuliaji wa zamani wa Yanga sasa hivi ambaye anacheza Horoya, Heritier Makambo, pengine anaweza kajiunga na Simba. Unazichukuliaje taarifa hizi?
Hizo ni tetesi tu bado kaka, hizo ni tetesi kwa sababu Simba habari zake za klabu ya Simba haziletwi kwenye magazeti kichwa kichwa. Simba ni taasisi kubwa sana mzee, unajua sasa hivi kila kitu chake cha kuthibitishwa kutoka kwenye viongozi wahusika, na wapo watu wa kutoa taarifa za ndani za Simba. Hayo mambo sisi sasa hivi bado. Sasa hivi akili, macho yetu, kila kitu tumeelekeza na Mungu ndani kule Sumbawanga kuchukua FA baada ya kombe. Tunaambia wapenzi wa Simba wasubiri, watafurahi, wasio na wasiwasi.
Tumefikia mwisho wa mazungumzo yetu kati yangu mimi na mashabiki wa Simba wa tawi la Ubungo Terminal ambao wameeleza kirefu zaidi kuelekea katika mchezo wao wa kombe la FA dhidi ya Namungo huko katika mji wa Sumbawanga. Asante, na niseme shukrani zangu za pekee ziweze kwenda kwa Palmachi ambao wamekuwa na ushiriki wetu katika vipindi mbalimbali. Pia na wewe mtazamaji umekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wanasapoti kazi hii. Usisahau kusubscribe, nikusihi uweze kufuatia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Shutikali.